Kufanya au kutenga fedha hizi. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, huu ni utaratibu wa serikali. Sisi tumejiwekea kwamba mwongozo wa serikali unasema kwamba kila bajeti ya mwaka tutenge fedha za miradi ya maendeleo, lakini pia tutenge fedha za 10% ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba halmashauri yetu hii inatekeleza yote hayo, pamoja na kwamba leo tunatoa mikopo ya kina mama na vijana na watu wenye ulemavu, lakini pia wahusika walioko hapa wanaweza kushuhudia katika maeneo yao miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwa kutumia fedha zetu za mapato ya ndani, ambapo kimsingi sasa hivi tunatenga 60% kuanzia mwaka huu wa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na 40% ndio matumizi ya halmashauri. Lakini ndani yake katika hela za fedha za miradi ya maendeleo kuna 10% ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa sasa leo hii tunatoa mikopo ya shilingi milioni 689, lakini tayari kwenye akaunti zetu tunayo bilioni 1.2 ambayo iko tayari kwa ajili ya kutoa kwa kipindi kijacho, kwa maana ya kwamba kota hii ya Januari mpaka Machi tuna uwezo pia wa kutoa shilingi bilioni 1.2 ziko tayari. Kwa hiyo ni jinsi tu wana vikundi katika maeneo yetu mbalimbali ya wilaya hii ya Geita wanaoweza kujitokeza na wakakizi vigezo ambavyo vinahitajika ili waweze kupata mikopo hii.
Kanuni mpya za mikopo zinaelekeza mikopo kutolewa kila robo mwaka, ambapo kabla ya kuanza kupokea maombi lazima tangazo litolewe kwa umma kuhusu uwepo wa fedha zilizotengwa kwa ajili ya utoaji wa mikopo. Hivyo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2024 halmashauri iliwatangazia wananchi kuanza kuwasilisha maombi ya mikopo. Kutokana na tangazo hilo, jumla ya vikundi 47 vikiwemo vya wanawake 26, vijana 19 na watu wenye ulemavu viwili vilifanikiwa kutuma maombi kwa njia ya mfumo.
Ni mwanzo na tunawapima vikundi vitakavyofanya vizuri. Wataalamu wapo, tutawaambia waandikie maandiko, tuwe na vikundi vikubwa ambavyo vinaweza kutoa ajira na kuleta maendeleo kwenye makundi mengi. Niwasihi tena mkawe waaminifu katika kurejesha fedha hizi. Unaporejesha unatoa fursa ya mwanageita mwingine kupata. Ninaamini kwa mafunzo mliopitia mtakwenda mkafanye vizuri. Vijana wetu mmepata pikipiki jumla 55, nendeni mkazitumie vizuri. Katika vijana hapa wapo waliokuwa na mikopo umiza, ananunuliwa pikipiki, anaambiwa kila siku apeleke 10,000. Maana yake kwa mwaka atapeleka 3,650,000. Sasa umepata pikipiki haina riba, wewe ni kurudisha fedha ambazo imenunuliwa. Niwaombe mwe waaminifu vijana wetu. Nyie vijana ni kundi kubwa, 60% ya Watanzania sasa hivi ni
Na lilisitishwa kwa sababu nyingi maalum kama walivyosema wengine, kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwepo hapo nyuma, ikiwemo namna ya uratibu wa mikopo hii, lakini urejeshaji wake, Yalikuwa mambo mengi na vikundi kuwepo na vikundi hewa na sababu nyingine nyingi, ikaonekana kwamba zoezi hilo lisimamishwe. Lakini kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kurejesha tena utaratibu huu Septemba 2024. Hebu tumpigie makofi mengi kabisa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa kweli tunazo kila sababu nyingi sana za kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya upendo wake na mapenzi makubwa kwa Watanzania ambao wanatamani kuwaona wakibadilika kiuchumi, wakijikwamua kiuchumi. Anapenda kuongoza taifa ambalo lina maendeleo. Ndio maana mikopo hii imetolewa tena, inaendelea kutolewa tena.
Kwa kweli walipositisha mikopo, kwa kweli walituumiza kisaikolojia sisi walemavu, lakini kwa leo hii kwa sababu mikopo imerudi na sisi tumefurahi na tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia sisi walemavu na sisi tutambulike katika nchi.
Naahidi kwamba serikali yetu hatutaiangusha katika marejesho yetu, ili na wengine wanufaike na hii mikopo, hususani kabisa mama yetu Mama Samia, tunamwombea katika safari yake ya miaka 5 ijayo, na tunashukuru sana akina mama ametukumbuka.